Mmoja wamekuwa wakikiona cha moto kutoka kwa baadhi ya watendaji wanaotoa huduma za afya wa hospitalini hapo. Mara kadhaa kumekuwa na malalamiko ya wananchi kutokupewa huduma mpaka wanyooshe mkono kwa maana ya kutoa rushwa inayodaiwa kwa macho makavu na bila kimeme na baadhi ya wafanyakazi wa Mnazi Mmoja. Mmoja wa wananchi, jina linahifadhiwa, aliofikwa na kadhia hiyo baada ya ndugu yake kupata ajali, anaeleza kilichojiri.
Akatokea daktari ambaye sisi tulikuwa hatumjui, akatuambia kwamba mgonjwa wenu anaweza akafanyiwa matibabu, lakini mkitaka matibabu ya haraka mtoe chochote. Pale mwanzo akatufafanulia, lakini baadaye akanifuata tena usiku kwamba kana hali mtoto kama hukufanya njia hii atakuwa hatibiwi kwa leo Jumatatu, mpaka atakaa mpaka Jumatano. Kwa hiyo kama unataka atibiwe kiasi cha shilingi 500,000, au uwezo kwanza hatuna pesa hiyo, ilibidi tukutane tuanze kuchangishana.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio alimtafuta mkurugenzi mtendaji hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, Dr. Muhidini Abdi Mahamudu. Amekiri kupokea malalamiko ya wananchi na kufafanua hatua walizozichukua.
Kweli wananchi wamekuwa wakileta malalamiko mengi sana kuhusiana na kadhia za kuombwa rushwa katika maeneo mbalimbali ya hospitali yetu Mnazi Mmoja, na la kusikitisha zaidi huwa wanawataja madaktari, wauguzi na baadhi ya wahudumu wengine ambao ni wasaidizi kama maodali na wengineo. Haya yote matendo yanaichafua taasisi kiujumla. Kadhia moja ilitokea tarehe 13 ya mwezi wa 6 ambayo ilimhusisha daktari mmoja alikamatwa na pesa mkononi, aliomba 500,000 kwa mgonjwa ili kumsaidia kupata huduma. Jana kuamkia leo kuna incident moja ilitokea ya mgonjwa alipata ajali, aliletwa hapa na akalazwa katika moja kati ya wodi zetu za mifupa. Daktari aliyeko pale ni kiwango kama hicho cha 500,000 kwa ndugu wa mgonjwa ili aweze kupewa huduma. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama Mnazi Mmoja, hawa wote wawili wameshasimamishwa kazi, uchunguzi unaendelea. Ithibati itakapotoka, hatua nyingine pia mtazisikia, na itakapothibitika kwamba moja kwa moja ana hatia, nadhani wazi kabisa ajira yake itasimama, na kama ni mtumishi ambaye anatumia license ya kitaaluma, basi mabaraza ya kitaaluma nayo yatachukua hatua zake kulingana na ukubwa wa kesi utakayoona.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Haf, anazungumziaje kadhia hiyo?
Watendaji kama hao hatutawavumilia, tutawachukulia hatua kali za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine.
Toka Mnazi Mmoja wilaya ya Mjini, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 amefariki dunia baada ya kuteleza katika bwawa la kuogolea la hoteli ya Zanzibar Beach Resort huko Mazizini. Tujiunge naye Salma Hamisi kwa taarifa zaidi.
Mtoto Ikram Suleiman Seif mwenye umri wa miaka 4 mkazi wa Kiembe Samaki ameacha vilio na huzuni kwa familia na watu wanaomfahamu baada ya kufariki alipozama katika bwawa la kuogelea la hoteli ya Zanzibar Beach Resort huko Mazizini. Tukio hilo limetokea majira ya saa 11 jioni wakati mtoto huyo alipokuwa akicheza na watoto wenzake pembezoni mwa bwawa hilo na kuteleza. Akithibitisha tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Abubakar Hamisi Ali anaeleza zaidi.
Kuteleza na kuzama katika bwawa hilo wakati alipokuwa akicheza karibu na bwawa hilo. Wazazi wanapokuwa wanakwenda na watoto sehemu za fukwe ama sehemu zenye mabwawa kama hivyo, wawe waangalifu, wasiwaache watoto tu wakiwa wanacheza peke yao bila kuchukua tahadhari yoyote, kwani bila kuwalinda watoto madhara yake ndio kama hivyo, nasababisha vifo ambavyo visivyokuwa vya lazima.
Akikiri kupokelewa kwa mwili wa mtoto huyo katika hospitali ya Mnazi Mmoja, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitalini hapo Ali Azizi Masudi anaeleza.
Majira ya saa 2:21 usiku katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti tulipokea maiti ya mtoto kwa ajali ya kuzama. Mwili wake umeshafanyiwa uchunguzi wa kidaktari na tayari umeshakabidhiwa kwa ndugu na jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Kutoka Mazizini, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Naye Yusra Saidi anakuja na taarifa ifuatayo.
Usemi wa mbio za sakafuni huishia ukingoni umemsibu Yahya Ali Saleh baada ya kutiwa mbaroni na wakala wa dawa na vipodozi Zanzibar ZFDA akiingiza dawa na vifaa tiba kinyume na utaratibu. Akizungumza na Mawio, kaimu mkurugenzi wa idara ya dawa na vipodozi wakala wa chakula, dawa na Vipodozi Zanzibar, Haji Juma Hamisi, anaeleza namna zinavyotumika dawa hizo.
Wakaguzi wetu walioko katika port of entry ya airport Zanzibar walikamata mzigo ambao ulikuwa unamilikiwa na Yahya Ali Saleh kwenye bidhaa za dawa pamoja na vifaa tiba. Kwanza ulikuwa hauna kibali. Baada ya kuzikamata hizo dawa, alipiliwa mwenyewe akakana, dawa zikachukuliwa zikaletwa hapa ofisini kwa ajili ya taratibu nyingine. Baada ya kuzifanyia assessment, tuligundua yafuatayo. Kwanza kabisa, mtu ambaye alikuwa anahusika na uingizaji wa dawa alikuwa bado hajasajiliwa kujihusisha na kazi za biashara ya dawa. Baada ya hapo, kitu cha pili ambacho tulichogundua ni kwamba bidhaa hizi ambazo walizokuwa wameziingiza zilikuwa hazijasajiliwa na wakala wa chakula na dawa. Kwa hiyo kama zilikuwa hazijasajiliwa, maana yake tulikuwa hatuna garantii ya ubora wake, usalama wake, wala ufanisi wake. Kitu kingine ambacho huwa kinaangaliwa wakati wa kusajili dawa, maadili ya hicho kitu unachokileta kulingana na maadili ya wakazi wa Zanzibar. Dawa zilizoletwa au vifaa vilivyokamatwa ni pamoja na vagina creator, maana yake kina mama wanaweza wakapata zaidi ya mara moja, ikaondoka ikarudi, kinarudisha hichi kifaa. Kuna vifaa vingine kama kuna hizi hapa lubricant. Vifaa vingi vilivyoko hapa viko kinyume na maadili yetu.
Nikiripoti Yusra Saidi wa habari za Mawio.
Wizi wa mifugo bado umekuwa ukiwanyima usingizi wakazi wa Bumbwisudi, wilaya ya Magharibi A. Mwanaisha Bakari na taarifa zaidi.
Watu wasiojulikana wanadaiwa kuiba mbuzi watatu wanaomilikiwa na Bwana Haji Hamisi Bakari huko Bumbwisudi, wilaya ya Magharibi A. Tukio hilo limetokea juzi, kama hapa anavyoeleza mmiliki wa mbuzi hao.
Kwa kweli umekuwa wizi mkubwa sana kwa sasa. Wiki iliyopita nimeibiwa mbuzi wanne na hadi jana nimeibiwa tena mbuzi watatu na vimeachwa vitoto vitatu, maana amechukuliwa makoku mkaachwa vichanga vidogo, na sina uwezo hata vya kuvifanya lolote. Maana mtu anakuwekea gari hapo, anapakia, anaondoka. Na hilo lililotokea leo, mtu kaja na gari yake, mimi baada anatoka ndani, gari hiyo inaondoka. Kwa kweli sikupata kufanikiwa jambo lolote. Kwa kila mbuzi mmoja ana thamani ya 350,000. Sasa kwa maana hiyo, naiomba serikali itusaidie.
Sheha wa shehia Bumbwisudi Hawa Shaban amekiri kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa jamii.
Natoa wito kwa wananchi wa Bumbwisudi tuimarishe ulinzi ili kuondosha haya matukio yanayotokea katika shehia ya Bumbwisudi. Sisi wenyewe tunatakiwa tushirikiane na serikali jamii kuondosha wizi huu mdogo mdogo unaotokea katika shehia.
Tukio hilo limeripotiwa katika kituo cha polisi Mfenesini. Nikiripoti kutoka Bumbwisudi, wilaya ya Magharibi A, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Naye mgeni Akida anakuja na taarifa ifuatayo.
Aliyejitoa mshipa fahamu kuvamia na kujenga katika eneo la mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA huko Maungani wilaya Magharibi B, sasa anajutia nafsi yake baada ya uongozi wa ZAWA kuvunja ujenzi huo. Mwanasheria wa mamlaka hiyo Shabani Juma Shabani anaeleza kilichopelekea kuvunjwa.
Hili eneo ambalo lipo hapa liko katika hifadhi ya eneo la maji. Naona pale pana kisima hapo ambapo kwa mujibu wa sheria inatakiwa kiwe mbali angalau mita 100. Kwa hiyo hapa unaona ni karibu sana, kwa hiyo haitakiwi kuwepo, na ndio maana tunachukua hatua kama hiyo. Watu wengi tunakuwa tunawaambia kwamba wasiendelee kukaa karibu kianzo cha maji wala wasijenge. Mara nyingi inakuwa wanavizia time ambayo pengine watu hawapo, wanakuwa wanafanya haraka haraka. Ninapofahamu mimi ni eneo la Mabaruan, walipewa taarifa na wakaitwa na wakafanyiwa tathmini.
Rashid Simai Msaraka, kaimu mkuu wa wilaya Magharibi B, amesema serikali ya wilaya haitamfumbia macho mtu yoyote atakayeendeleza kujenga bila ya kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.
Miradi ya kimkakati ambayo imeasisiwa na Mheshimiwa Rais wetu imekuwa na changamoto baadhi yao kutokana na uvamizi wa wananchi ambao wengine wanafahamu, wengine hawafahamu, wengine wanafanya kwa makusudi. Na eneo hilo kwa ufupi ni eneo ambalo tayari ZAWA walishalipa fidia kwa mhusika wa kiwanja hicho, lakini imejitokeza kuna mtu alikuwa na ugomvi na mwenye kiwanja hicho akaamua aje ajenge kwenye kiwanja cha huyo mtu, kinyume na kufahamu kwamba kiwanja hicho tayari mhusika alishalipwa fidia na ZAWA. Nitoe wito kwa wananchi wote wanaotaka kujenga kwenye maeneo mbalimbali, hasa yale maeneo ambayo yana vyanzo vyetu vya maji, maeneo hayo ni marufuku kujenga.
Mawio haikuishia hapo, imezungumza na sheha wa shehia Maungani Hamisi Mzee Mwishehe ili kutaka kujua ujenzi huo anaofahamu vipi.
Kuhusu taarifa za ujenzi huu mimi sikuwa nao, kwa sababu ni wa kushtukiza tu, na kitaratibu mtu alipotaka kujenga anakuja kwangu, nampa barua kwa utaratibu wa kukata kibali, na hilo halikufanyika. Kwa hiyo taarifa za ujenzi wa jengo hili sikuwa nao, wala mwenyewe simjui nani. Hatua nilizochukua kutoa taarifa kunakohusika, kujulisha injinia wanaoshughulika na mradi wa maji. Mimi wito wangu kwa wananchi kwamba kwanza, wanapotaka kununua mahala wajiridhishe kwamba kwa mahala salama.
Nikiripoti kutoka Maungani, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Mwajiheri Kitwana.
Zaidi ya watu 200 wanaofanya kazi ya ujenzi na vibarua katika mradi wa ujenzi wa nyumba maeneo ya uwanja wa magereza Tomondo kupitia kampuni ya CRJE wamegoma kuendelea na kazi kutokana na kutotekelezwa kwa madai yao. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wafanyakazi hao wanabainisha sababu iliyopelekea kugoma kufanya kazi.
Swala kubwa makato ya pesa kwenye simu. TRA tunavyojua sisi sheria wanakata kwa mwezi, lakini hapa tunakatwa kila wiki. Yaani pesa ikiingia tu yako wewe mwenyewe inakatwa, na ukienda kutoa tena kwa wakala pia na inakatwa tena pesa. Kwa jingine, mtu hapo ukiumia hapa kazini unapewa huduma ya kwanza tu, umeumia jeraha kubwa zaidi, ukienda zako nyumbani unajitibia wewe mwenyewe, na pia bado hapo unakuwa hupewi pesa yoyote.
Barua kwa kawaida hapa tarajia wanatupa shilingi 10,000 kwa siku, maanake kwa wiki ni shilingi 70,000. Kiukweli haikizi, na hata kama ni kwa sheria ya nchi pia si bei elekezi kwa vibarua. Tunapofahamu sisi kibarua kutokana na sheria ya nchi ni shilingi 16,000 kama na 250, lakini sisi tunapewa shilingi 10,000. Tumeomba sana tuweze kutuongezea mshahara, wanatuahidi kesho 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 kesho.
Mawio imezungumza na meneja rasilimali watu HR Yusuf Fabian pamoja na msaidizi meneja mradi wa ujenzi CRJE Rajabu Ali Mohamed kwa ufafanuzi wa madai hayo.
Tatizo cha wafanyakazi wetu mara nyingi wanapenda kulinganisha bara na hapa, na ndio maana tunaposema kwamba kelele zote hizi ni kutokana na kima chakula ni cha kuku, wanakilinganisha kwamba na vibarua wetu wingi hapa ni kazi za makataba, wanakuja na bosi wao, tunapatana naye kwa jumla, tunamlipa bosi wao, yeye ndio anawalipa. Lakini wale ambao tuko nao wao ndio wanafanya mahesabu yao kwamba kima cha chini itakuwaje kwa siku 10,000, na kwamba ukipiga 10,000 ni kwa sababu kwa mwezi ni 300,000, na sasa hivi serikali wameongeza 347,500. Sasa kwamba wanatakiwa tulipwe 450,000 kwa sababu kama bara. Sasa hapa vitu viwili tofauti, hawataki wakati TRA, hawakati wakati katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Yaani hilo ndio kubwa tu.
Anapopata ajali ambayo baada ya huduma ya kwanza anahitaji huduma zaidi, basi tunampeleka kituo cha afya. Kuna wengine tunawapeleka mpaka moja kwa moja hospitali ya Mnazi Mmoja, wanahudumiwa na wanapomaliza matibabu kunakuwa na ile fomu daktari anasaini, inarudi kwetu kwa ajili ya kuweka rekodi sahihi kuhusu usalama kazini.
Kufuatia malalamiko ya wafanyakazi hao ya kukatwa fedha zao kwa madai ya kupelekwa mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF, Mawio amemtafuta mkurugenzi idara ya hifadhi ya jamii ZSSF Khatibu Idi Khatib kujua taratibu za makato zikoje kwa wafanyakazi wa kutwa.
Kwa mujibu wa sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii, sheria namba 2 ya mwaka 2005, ni kwamba hakuna ubaguzi katika uchangiaji wa michango ya hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi wala ya serikali. Kwa hivyo mfuko unamhitaji mwajiri akate 7% ya mapato mwajiriwa wake na kumwekea kwa mwisho wa mwezi, itapatikana amount ambayo itakuwa nayo, ila kutakuwa kuna tofauti tu ya michango wa mtu wa serikali, mfano mtu rasmi mwenye mshahara rasmi na huyu ambaye analipwa kwa njia ya daily pay mchangiwa.
Nikiripoti kutoka Tomondo, mkoa Mjini Magharibi, Mwajiheri Kitwana wa habari za Mawio.